Mbunge wa jimbo la Gando Mheshimiwa Salim Musa ameelekeza fedha zake alizopewa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya matumizi ya usafiri ziende kwa ajili ya matumizi ya laptop za wanafunzi. Salim amesema yuko tayari kutumia gari lake lile lile la zamani ili wanafunzi hao wanufaike na laptop hizo ili kwenda sawa na kasi na teknolojia. Salim amekabidhi laptop hizo jimboni kwa wanafunzi 150. Kama hapa anavyoanza kuzungumza. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Tusetizday.
Fedha hizi nimezitua mfukoni mwangu baada ya kulipwa fedha nikanunue gari, nikasema magari ninayo 17, sina shida ya gari. Nitatumia gari langu la ubunge la mtumba wa mwaka jana kipindi kilichopita, lakini hizi pokeeni. Na nafanya haya ili leo kesho mashirika yanayosaidia maeneo yaone mwenyewe kajitahidi tumsapoti. Mimi nitakwenda kwenye mabalozi, nitakwenda kwenye ma-NGO tofauti, nitazunguruka ndani na nje ya nchi kwa marafiki zangu binafsi watusaidie mambo kama haya, lakini lazima uanze mwenyewe. Laptop ulizozinunua awamu hii pamoja na za degree, diploma na certificate ni zina thamani ya shilingi milioni 140. Mheshimiwa, leo nimekuja na laptop 150. Semeni laptop 150. Katika laptop hizi hakuna inayopungua shilingi 600,000 bei yake. Mutazipigia hesabu wenyewe.
Sasa hivi bila hizi kompyuta na nini hatuwezi kufanya vitu vyetu kiukamilifu. Kwa kweli tunapata shida sana chuoni kwa wanafunzi au ndugu zetu, sababu mimi mwanamume naweza kumfuata mtu akanazima kompyuta nikafanya kazi kwa ufanisi. Lakini kwa kweli ndugu zetu huko akifika sehemu anakuja kwa kijana anamwambia nazime kompyuta ili nifanye kazi yangu, lakini akishafika kijana anamwambia mimi kompyuta nitakupa lakini na mimi unipe chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuta ndugu zetu chuoni wanaharibika. Kwa kweli mheshimiwa tunamshukuru sana, katusaidia sana, na ndugu zetu wa kike sasa hivi alhamdulillah wamenufaika na jambo hili mpaka sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, maisha yanaenda vizuri.
Kwa kweli kutokana na familia zetu zilivyo na jambo kama hili na watoto wetu wanavyohitaji elimu na vitendea kazi, kwa kweli inakuwa ni shida. Tuna faraja, kwa mimi upande wangu nina faraja ya kutosha,
kwa sababu itamsaidia kutokana na masomo yake, na tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi yake kubwa aliyoichukua na kutupa fursa kubwa ya watoto wetu ili waendelee kusoma, sababu sie uwezo wetu ni mdogo sana na tungalishindwa kuwanunulia watoto na wangerudi chini kielimu.